Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutazungumzia mambo matatu ambayo idha fa'altaha, ukiyafanya fil hammam, chooni, kad yaqtuluka aljinnu au yaqtulu waladak. Basi ukiyafanya haya mambo matatu chooni, jini atakuua wewe au atamuua mtoto wako. Kuna mambo matatu ambayo ndugu yangu ukiyafanya chooni, basi jini atakuua wewe au yaktulu waladaka. Mambo haya yamesemwa na wanawachuoni, wameyataja. Wanasema jambo la kwanza, sharubu dukhan. Sharubu dukhan, jambo la kwanza ni uvutaji wa sigara chooni. Sharbu dukhani fil hammam, uvutaji wa sigara chooni ni hatari na unaweza kukusababishia jini akakuua wewe au akamuua mtoto wako, kwa sababu unaweza ukavuta sigara chooni, ukimaliza ukaitupa ingali na moto wake, ukamuunguza jini. Kwa sababu hiyo jini akakuua wewe, kwa sababu ataona umemuudhi, au akamuua mtoto wako. Kwa hiyo sababu ya kwanza wanasema wana wachuoni, sharubu dukhan ni uvutaji wa sigara fil hammam, chooni. Lakini sababu ya pili wanasema sakbul ma'u sakhinu, sakbul ma'u sakhin. Sababu ya pili ni kumwaga maji ya moto chooni. Kumwaga maji ya moto chooni ni hatari sana, na kufanya hivyo kunaweza kukusababishia jini akakuua au akamuua mtoto wako, au akamuua mtoto wako, kwa sababu unapomwaga maji ya moto chooni, yale maji makali kabisa, yawezekana ukamuunguza jini, kwa sababu miongoni mwa maskani za majini ni chooni. Kwa hivyo unavyomwaga maji ya moto, yawezekana ukamuunguza kwa hasira akakuua au akamuua mtoto wako. Jambo la tatu, wanawachuoni wanasema tabawulu ghairul makani almukhassas. Tabawulu ghairul makani almukhassas ni kujisaidia haja ndogo sehemu ambayo sio rasmi. Kwa mfano, umeingia chooni, unaona pale kuna shimo la choo, wewe ukajisaidia haja ndogo nje ya lile shimo, nje ya lile shimo. Sasa pale unapojisaidia, kwa sababu chooni ni maskani ya majini, yawezekana ukajisaidia ama ukamkojolea jini. Kwa hivyo kwa hasira yule jini akakuua ama akamuua mtoto wako ama akakuingia akakutesa. Na haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema jini kumuingia mtu taratan, anasema wakati mwingine yakunul insiyu adhahum, wakati mwingine inakuwa ni mtu amewaudhi wale majini. Jini anaweza akamwingia mtu akamtesa mtu kwa sababu yule mtu adhahum, amewaudhi wale majini. Idha bala alaihim au sabba alaihim ma'an harran, kwa kumkojolea. Idha bala alaihim, zama akiwakojolea wale majini, au sabba alaihim ma'an harra, au akawamwagia maji ya moto. Kwa hivyo wakati mwingine jini anamuingia mwanadamu kwa sababu za kumkojolea Ama kumwagia maji ya moto. Au yakunu katala ba'dahum, au wakati mwingine inakuwa umewaua wewe majini, umemwaga maji ya moto sana makali sana chooni, ikapelekea kumuua jini. Au ghaira dhalika min anwa'il adha, au yasiyokuwa hayo katika aina za adha. Unaweza ukafanya jambo lolote ukamuudhi jini, basi ule jini kwa hasira akakuingia akakutesa ama akakuua. Na haya ameyasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Majmu'ul Fatawa, mjeledi wa 13 ukurasa wa 82. Kwa hivyo haya mambo matatu ni hatari sana kuyafanya chooni. Tumesema jambo la kwanza sharubu dukhan, kuvuta sigara chooni. Jambo la pili sakbul ma'u sakhin, kumwaga maji ya moto chooni. Jambo la tatu tabawulu ghairul makani almukhassas, kujisaidia haja ndogo, yani kukojoa sehemu ambayo sio rasmi.